Good morning my people, mambo vipi? Mpo poa jamani? Hey, nawapenda sana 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 sana. Mnaendeleaje? Glory to God. Mungu ni mwema kama ambavyo mnaona. Mungu ni mwema kwetu, Mungu ni mwema kwetu. Huyu Mungu ninaomba awe mwema kwenu pia, my fans, my viewers, my subscribers. Mungu pia awe kwenu, awaonekanie na ninyi kile unatamani basi kiweze kufanikiwa. At the end of the day, sasa kuku ndo wamebaki hawa. Hawa hapa naona wamebaki kama wangapi? Ngoja niwahesabu haraka haraka hapa. 5, 5, 10, 15, 25, 15, 20, kama 23 hivyo wamebaki. Hawa mpaka kufika jioni si watakuwa wamebaki wawili, si watatu. I pray, lakini naomba Mungu yani waende sana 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 sana, iwe mwisho kusudi niweze kufanya usafi hapa pawe safi na mambo mengine yaendelee. Karibu sana kwenye chaneli yetu hii ni Kadala TV kutoka Tanzania, nchi pekee inayozalisha madini ya Tanzanite. Kama unavyoona kuku wanaendelea vizuri sana, na sasa tunawapa chombo kimoja tu. Kuna shabiki yangu mmoja alinishauri jana, kwa kipimo hicho hicho wawekee vyombo vitatu, kwa kipimo hicho hicho gawa sehemu tatu ili kuondoa mrundikano. Na mimi ni nani bwana? Mimi nasikilizaga ushauri bwana. Najua kujifunza ni kila siku eh? Kujifunza ni kila siku. So na mimi kwa sababu nasikiliza ushauri, nitaongeza hili hapa, litakuwa la tatu baada ya kuanza, wakati wa kwanza kuweka chakula, basi nitaweka matatu. Kuna ile moja, ile pale moja, kuna ile pale mbili, alafu hii ya tatu. Lakini kipimo ni kile kile, nusu mara mbili, nusu kopo mara mbili, lakini nitaweka kwenye vyombo vitatu ili kupunguza mrundikano. Kama ambavyo unawaona wako very very angry, wanasubiri njaa, wanasubiri chakula, wana njaa kweli kweli. Kwa hiyo sasa nitawekea vyombo vitatu ili mambo mengine yaendelee. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana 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 sana. Inabidi tumshukuru na kuzidi kumsihi aendelee kuonekana katika maisha yetu ya kila siku, because without him maisha magumu sana. Bila Mungu kwa kweli hatuwezi, tunapambana kabisa. Bila Mungu hatuwezi kabisa. Kwa hiyo hapa ninachofanya chafua hii. Hiyo ndo kazi yao. Wakikusikia uko huku wanakufuata, wakikusikia upo huku wanakufuata. Sasa chombo cha tatu najaribu kupiga mahesabu hapa. Chombo cha tatu nikiweke hapa. Oya. Kwa hiyo kwa mtindo huo basi nitachukua figa hizi hapa za broiler wakubwa hizi, kwa sababu chakula wao ni kimoja, nitazipanga hapa. Mi napenda kuwalishia kwenye beseni bwana, kwa sababu hakuna complication. Kunakuwa hakuna complication nyingi. Kwa hivyo ukiweka kwenye beseni mambo yako yanaenda vizuri kabisa. So uache kule kule mpira huo sasa, unaupeleka wapi tena? Mbona sijamaliza kazi? Oh God, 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 God. Unaona eh? Asante sana, ndio maana tunaishi kwa kutegemeana, tunashauriana, tunasaidiana, tunavutishana. Kujifunza ni kila siku. Asante sana uliyenishauri niweke vyombo vitatu kwa kipimo kile kile ya, na nimeweka. Lakini mara nyingi huwa nafanya hivyo ili pia kuwapa nafasi ya kufanya mazoezi. Ile struggling ile, wasikae wamezubaazubaa. Ile struggling ile huwaga ni nzuri nayo kwa ajili ya mazoezi yao. Unajua hawa tena nature yao ni kuzubaa. Wako very lazy. Lakini haina shida. Wacha tuende nao hivi sasa, maanake kama Broiler wanaisha hivi. Hey, watu wanahitaji kuku. Unaona eh? So hawa ndio wamebaki wachache hivyo. Mungu ni mwema sana. Unaona eh? Mtangaji ni mzito. Sasa wale nyie wote mtaenda kwenye chombo kimoja kweli? Wanasikia sauti ya chakula kinapotoka kwenye chombo hawa. Haya, fungukeni. Haya, habari ndio hiyo. Mambo yanaendelea kama hivyo na maji yameisha. Sasa ni kwenda kuosha vyombo na kuwawekea maji safi na salama. Ukiangalia vizuri unaweza kuona kule kote hakuna aliyebaki amezubaa, wote wapo kwenye struggling. Na hii struggling hii mimi huwa naiona ni nzuri sana, kusudi waache ubabaishaji, waache kuzubaa zubaa. Mimi nawapenda sana jamani, Mungu awabariki. Endeleeni kuangalia Kadala, lakini endeleeni kusubscribe channel yetu ili kwamba iweze kukua na mambo mengine pia yaweze kwenda. Walikuwa wana njaa kweli. Wanaendelea na vitamin na antibiotic. Unasikia hiyo kudonoa yao di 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 di. Yaani vyombo tu unavisikia vinapiga kelele, midono hiyo.
Wameshiba sasa, wanatafuta maji.